Rais William Ruto ametoa onyo kali kwa wahalifu na wezi wa mifugo maeneo kaskazini mwa bonde la Ufa. Rais amezungumza hayo wakati ambapo watu wawili wamepoteza maisha yao katika maeneo ya bonde la Kerio kufuatia vita vya wizi wa mifugo. Lois Wangui na taarifa hiyo.
Mauaji ya kwanza yalitendeka katika eneo la Loruk ambapo mwanamume mmoja aliyekuwa malishoni na mifugo wake alipigwa risasi na wahalifu wa wezi wa ng'ombe na alifariki muda mchache baada ya kupigwa risasi kwenye kifua.
Three of them herding together, and amongst the herd was mine. And unfortunately, my herds boy by the name Christopher is the one who was lost, whom we've lost. And the other two were lucky to have run from the scene.
Sasa Rais William Ruto ametoa onyo kali kwa wahalifu wa wezi wa mifugo.
Hawa wakora ambao tumewafukuza kutoka sehemu ingine, tunasikia wamehamia hapa Kapedo, ati iko shida na Dome, ati iko shida Katilia, ati iko shida na Boetum. Hawa wakora wote, mimi nataka nimwambie rais amesema mambo yao ni matatu,
Akizungumza katika kaunti ya Turkana alipoungana na wenyeji kwa sherehe za utamaduni wa jamii ya Waturkana almaarufu Tobong'u Lore, Rais amewahakikishia Wakenya wote usalama bora kutoka kwa serikali kuu, haswa maeneo tata ya bonde la Kerio.
Ya kwamba sub county ya pale Suguta, sub county ya Arror na sub county ya Lokiriama, ndani ya siku 90, 90 days, all those three sub counties will be operational.
Katika siku hii ya kwanza ya sherehe za Tobong'u Lore, jamii ya Waturkana walishabikia tamaduni zao katika vitengo mbalimbali ikiwemo nyimbo na densi, mavazi pamoja na vyakula vya tamaduni za Waturkana. Lois Wangui, NTV.